Habari yako mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Ni siku ya Jumamosi, bila shaka weekend yako inaendelea vizuri kabisa. Ni Julai 20 mwaka 2019 na niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti wa leo kama inavyokuwa kila asubuhi. Huwa tunakutana ili kuangalia habari zote ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana. Lakini kabla ya kuanza kuangalia habari hizi, nikukumbushe kwamba leo ni siku 19 zimebaki hadi kuanza kwa mkutano wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika, yani SADC. Mkutano huu utafanyika jijini Dar es Salaam na sisi Daily News Digital tutakuletea nini kinaendelea, watu gani watakuja na vitu vingine vingi. Endelea kukaa karibu nasi. Naanza na gazeti la Daily News. Ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Barrick Acacia zafikia makubaliano ununuaji wa hisa. Ni kubwa hiyo, utaisoma kwenye gazeti hii. Lakini pia shoka kuyashukia makampuni ya ulinzi yanayoajiri wazee, pia ni nyingine hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Wawili waburuzwa mahakamani kwa kugushi na kujipatia bilioni 2 kutoka benki ya TIB, pia ni mkasa mwingine huu ambao utausoma kwa undani kabisa kwenye gazeti hili. Na Bashungwa ataka uvunjwaji wa haki miliki kukomeshwa. Ni nyingine pia hiyo imetokea kwenye ukurasa huo mbele wa gazeti la Daily News. Kwenye ukurasa wa nyuma ambao ni ukurasa wa michezo pamoja na burudani, habari kubwa ni kundi gumu lakini Stars wana nafasi. Hayo yamesemwa na Kidao. Lakini pia Kaseja achekelea kurudi Taifa Stars, na wacheza golf kupigania nafasi ya kwenda fainali za Turkish Airlines. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa gazeti la HabariLeo pia lina habari mbalimbali. Moja kati yake ni mahakama yaja na suluhisho magerezani. Lakini pia Lukuvi ataka wanyonge wamiliki viwanja, ni nyingine pia ya kuisoma. Majaliwa akerwa hujuma kituo cha mabasi Moshi, na Kalemani washukia wanaokwamisha umeme wa REA. Habari hizo utazipata kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani ambao ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kuna kubwa inayosema wadau waonye ratiba ya AFCON 2021, lakini pia Kaseja apania kurejea kwa kishindo Taifa Stars. Nyingine utakayoipata hapa ambayo ni ya kimataifa ni Inter Milan yamtolea macho Lukaku, na ya burudani ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la HabariLeo ni R. Kelly anyimwa dhamana. Hizi ni baadhi tu ya habari ambazo utazipata kwenye gazeti hili la HabariLeo, lakini pia habari nyingine ambayo utazisoma kwenye gazeti la Daily News ni baadhi tu ya zile nyingi ambazo zimewekwa kwenye gazeti hilo. Ukipata magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizo kwa kina kabisa. Sisi tunaendelea kujulisha mambo mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Cha kufanya ni kusubscribe ili uende sawa pamoja na sisi, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Asante sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Wiki njema kwako.